Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu lisimame hivi: maombi ya hukumu. Maombi ya hukumu katika baraza la Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mungu, Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja, wala atanyamaza. Moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana, ikimzunguka pande zote. Akiziita mbingu zilizo juu na nchi pia, atawahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maneno haya ambayo nimeyasoma, nataka tuangalie mstari wa 6. Maandiko yanasema Mungu ndiye hakimu, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Maana yake palipo na hakimu pana maamuzi ya jambo fulani fulani. Andika, palipo na hakimu pana maamuzi, kwa sababu hakimu ni mtoa haki. Hakimu anatoa haki, lakini hali kadhalika hakimu anamtia mtu hatiani anayestahili haki ya kutiwa hatiani. Kwa leo tunapokwenda katika baraza la Bwana, Yeremia 23:18, tunakwenda kutafuta maamuzi. Yeremia 23 mstari wa 18, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyeitia moyoni neno langu na kulisikia? Nani aliyesimama katika baraza la Bwana? Tukisoma na hiyo Zaburi ya 50, maana yake kwenye baraza la Bwana kuna hakimu, na Mungu mwenyewe ndiye hakimu. Kwa fundisho hili la maombi ya hukumu katika baraza la Bwana ni fundisho la muhimu sana ndani ya kanisa. Tunapokwenda kwenye baraza la Bwana, tunakwenda kutafuta haki, haki mbalimbali za kiroho, haki mbalimbali za kiuchumi, haki mbalimbali za kimaisha, kwa sababu Mungu wetu ndiye hakimu, na leo Bwana afanyike hakimu. Kwa hili kwenda kwenye baraza la Bwana kuna kanuni 5 za jinsi ya kuandaa mashtaka dhidi ya miungu mbele ya baraza la Bwana. Tunapokwenda mbele za Bwana, tunakwenda na mashtaka.
ili Bwana aweze kutupa hukumu sawa sawa na mashtaka tuliyoyaandaa. Bwana anasema nitafutieni wacha Mungu wangu ambao wataliingia baraza la Bwana. Maana yake tunapoomba sisi tunakwenda kwenye baraza la Bwana, na kwenye baraza la Bwana lazima twende na kanuni tano za jinsi ya kuandaa mashtaka. Kutoka 12:12, Bwana anasema nitahukumu miungu. Bwana anakwenda kuhukumu miungu kwa sababu yeye ndiye hakimu. Kutoka 12:12, maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa nataka ulione neno hukumu. Bwana anakwenda kuhukumu dhidi ya miungu inayokutesa. Bwana anakwenda kuhukumu dhidi ya wachawi wanaokutesa. Bwana anakwenda kuhukumu juu ya uganga unaokusumbua. Hukumu leo lazima itoke. Kwa kuna watu ambao wamehukumiwa tayari, wanatembea chini ya hukumu. Kama ulivyomsikia huyu dada anasema bibi yake alitamka kwamba huyo kama sio mjukuu wangu aende aendako hatafanikiwa. Kwa lugha rahisi, bibi yake kamhukumu kwa nguvu za miungu. Leo na yeye aandae mashtaka dhidi ya bibi yake, hukumu itatoka leo, haki yake itarejeshwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa Bwana alisema Kutoka 12:12, naweka msingi. Bwana anasema nitahukumu. Anahukumu nini? Anasema nitahukumu miungu iliyowatesa wana wa Israeli muda wa miaka 430. Israeli kutoka sura ya 3 wanakwenda mbele za Bwana, wanaomba. Bwana akasikia kilio chao, Bwana akasikia maombi yao, Bwana akasikia dua yao. Bwana sasa anatuma hukumu kutoka sura ya 12. Bwana anamwambia Musa, kesho ninakwenda kutoa hukumu juu ya miungu yote. Kwa tunaposoma Biblia tunaelewa waziwazi Mungu ndiye hakimu, naye ndiye anayetoa hukumu pale tunapoandaa mashtaka sawa sawa. Kanuni ya kwanza ya kuandaa mashtaka dhidi ya miungu, andika: tambua ni miungu gani iliyopo eneo lako, ngazi ya ukoo, ngazi ya kabila lako, ngazi ya taifa lako, ambayo unataka kuishtaki mbele za Bwana. Narudia, tambua we mwana mashtaka uliyeokoka, ni miungu gani iliyopo eneo lako. Labda unataka kumiliki eneo, unataka kumiliki Dar es Salaam, unataka kumiliki Temeke, unataka kumiliki Kijichi, unataka kumiliki Mkuranga, unataka kumiliki ardhi popote, unataka kumiliki biashara Kariakoo, popote ambako unakwenda kuwekeza mradi wako wa biashara ni eneo lako. Tukiuliza biashara yako iko sehemu gani, utasema iko eneo fulani. Mradi wako uko wapi? Uko eneo fulani. Swali la pili, hapo unapamiliki? Jibu utasema nimekodi. Sawa, ulikodi na miungu yake? Umenunua? Sawa, umenunua na mizimu yao? Au ni maswali ya kujiuliza. Kwa hapo tunashughulika na eneo, ngazi ya ukoo, ngazi ya kabila, ngazi ya taifa ambako unataka kuandaa mashtaka. Lazima kwanza uelewe hilo eneo likoje.
Kuna miungu gani? Kuna madhabahu gani? Twende Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Mstari wa 3. Basi Musa akawatuma watu kutoka nyikani Padarani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walichaguliwa toka makabila 12 ya wana wa Israeli. Bwana anawaambia waende kwanza Kanaani, nchi waliopewa. Utasoma tena mstari wa 17. Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sana katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ile ni ya namna gani. Moja, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, nchi wanayokaa kwamba ni njema ama mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ni msitu, la sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuiva zabibu ya kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu pa kuingia Hamathi. Wakapanda, utasoma mpaka mstari wa 33 we mwenyewe ukipata muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba makofi. Kupeleleza, andika kupeleleza. Kupeleleza kiroho ni jambo la msingi sana ambalo inabidi ulifanye kabla ya kuandaa mashtaka. Unamwandalia nani mashtaka? Ana nguvu gani nayemwandalia? Ana uwezo gani nayemwandalia? Anategemea nini huyo nayemwandalia? Kupeleleza ni jambo la kiroho, ni kanuni ambayo itakufanya wewe unayetaka kwenda mbele za Bwana unakwenda ukiwa unajua na kwenda katika baraza la Bwana na kwenda kushtaki miungu ipi ama kushtaki miungu ipi ama vitu gani. Kitendo cha Mungu kumpa mwongozo Musa atume wapelelezi kinatupa fundisho kubwa sana kuwa hatupaswi kwenda kwenye baraza la Bwana na maneno maneno ya kufikirika. Kwa watu wengi tunakosa majibu mbele ya Bwana kwa sababu tuna maombi ya kukalili. Peleleza dada, peleleza mama, wewe ni nani kwa kuzaliwa? Watu wako ni watu wa namna gani? Hiyo madhabahu ama ngome iliyojengwa kwenu ni ngome ya namna gani? Huwezi kuisambaratisha ngome ya ukoo bila kujua ilijengwa namna gani. Andika, huwezi kusambaratisha ngome ya ukoo bila kujua ilijengwa namna gani. Huwezi kumiliki marango ya adui zako, marango ya uchumi, marango ya biashara, marango ya huduma bila wewe kujua wanaomiliki wanamiliki namna gani. Kwa unapoandaa mashtaka, peleleza. Umeajiriwa kwenye kiwanda, kuna Mungu gani humo? Wengi mnafahamu hawa wengi ambao wana miradi mikubwa mikubwa, ukiingia kwenye maanani yao unakuta ndani mwao wana madhabahu kwenye maduka yao, kwenye viwanda vyao. Na wewe umeokoka, na wewe ni Mkristo, unalipwa mshahara toka kwenye madhabahu ile, unafanyaje? Je, uendelee kuwa mtumwa ama ufanye nini? Peleleza kwanza. Peleleza kwanza. Kupeleleza kunakupa ufahamu wa nini ufanye.
Niliwahi kuwaeleza hapa, niliwahi kufuatwa na Wachina fulani hapa. Walikwenda kujenga kiwanda chao Mkuranga bila kupeleleza. Kumbe na watu wa Mkuranga wako fiti, wana miungu yao. Ile eneo waliouziwa lina mizimu ya pale. Kwa Wachina na wenyewe wakaja na mizimu yao ya biashara, wana mungu wao wanaitwa Hekti, chura, chura kubwa. Kwa wale ambao wameenda kule wanafahamu. Na kwenye kitabu humu nimeandika habari ya Hekti God, chura. Ni Asia yote. Misri walikuwa nao, wakina Farao, na ukienda Japani wanayo, ukienda kwa Wachina, China, Chinese wanayo. Niliandika humu ndani Mungu chura. Ukiangalia ukurasa ule wa 29, kiti cha enzi cha Mungu Hekti, kutoka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hawa Wachina walipokuja wakanifuata hapa kanisani. Kwa nini walinifuata? Pale katikati yao kuna dada moja ameokoka, anasali katikati yetu. Wakawa na shida pale kiwandani, wafanyakazi wao wakawa wanapandisha mapepo mule ndani kiwandani. Baada ya kazi ni pepo kwenda mbele. Akiitika yule mwingine kule, Mchina anachanganyikiwa. Lakini kuwepo na ajali za mara kwa mara, mashine zinakata watu. Kwa hiyo wakamuomba chura wao huyu Hekti God, hakujibu. Huyu akawaambia ngoma hii pelekeni kwenye baraza la Bwana. Wakaja mahali hapa na Kichina chao, mimi sijui Kichina. Yule dada akanieleza shida yao. Nikasema basi mimi nakuja, kwa sababu nikajua shida ni ya kwenye eneo. Sio Mchina mwenyewe hana mpango hata kuokoka mwenyewe. Kwa ajili ya huyu dada ili aheshimike, lazima niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikaenda mahali pale, nikaingia kwenye kile kiwanda. Tayari mimi najua Mungu wa Mkuranga ni Mungu gani. Namjua. Mungu wa watu wa Pwani, wa Ndengereko ni Mungu gani? Mungu wa Zalamo ni Mungu gani? Mungu wa Kwere ni Mungu gani? Najua. Kwa nilipoingia pale mimi naingia na password. Nikamwambia njoni nyinyi wa China hapa. Na Mungu wao nilimkuta mezani yule, chura nilimkuta. Haleluya. Nikamwambia nitaomba. Nikamwambia kiwanda mmekiweka kwenye maeneo ambayo wenyeji hawakubaliani na nyinyi. Hamkuona wazee. Sasa nimekuja na mzee wa siku. Sema amina kwa jina la Yesu. Ili wao ni wa connect na Mungu wangu. Nikaambia tafuteni fedha, sadaka inayotoka kwenye mtaji wenu. Ili mlipowekeza mmeweka fedha hapa. Leta fedha kwa Mungu ajibuye kwa moto, mfalme wa wafalme, Bwana kwa mabwana. Kiasi gani? Nikaambia chochote. Sadaka yoyote ambayo nyinyi mnaona inafaa kumpa Mungu ili kujiconnect na Mungu, kujiconnect na Mungu, kujiungamanisha na Mungu. Wakabeba ile sadaka wa China wale. Sasa mimi kwa sasa sijui China, naomba Kiswahili tu. Nikapiga, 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 nikamaliza. Nikainenea sadaka yao, nikamwambia endeleeni. Mpaka leo hakuna aliyepandisha pepo wala mzuka. Nasema hakuna aliyepandisha pepo wala mzuka, wala mashine haijakata mtu mpaka leo. Kupeleleza kunakupa uhalali wa kujua kwamba ninapoingia eneo fulani, kwenye kabila fulani, kwa watu wa jamaa fulani, watu wa eneo fulani, nifanyeje? Kuna wengine mmeoa mpaka na mizimu. Kuna wengine mmeolewa mpaka na mizimu. Unakuta mtu hawezi kuoa mpaka mzimu wake uoe. Tulikuwa na mzee mmoja pale kijijini kwetu. Siku mwanae wa kiume anaoa, yeye ndiye anakuwa wa kwanza kulala na mkamwana. Ndiye anayeingia chumbani wa kwanza. Ndivyo mizimu ya familia inavyotaka. Hautaki mwanamke hatazaa.
Kwa kila mtoto aliyekuwa anazaliwa anamuita Karabarunga. You know Karabarungas? Chumvi. Unaelewa maana ya chumvi? Kazi ya chumvi kwenye chakula kutia nini? Karabarunga, ladha, anatia ladha. Kwa mambo kama hayo yapo. Kwa mimi nimezaliwa nimeyakuta na yaona, lakini nakuja kuyajua baada ya kuwa mchungaji, kumbe huu ushenzi wa kishetani. Unanielewa vizuri? Kuna mambo yanafanyika kwenye jamii zetu mabaya kuliko unavyofikiria wewe. Ila kwa sababu wewe sio mpelelezi, unaona kila kitu haleluya. Na ukikataa huyo mzee asilale, umekwisha. Kwa watoto wake wote wakezao baba amelala nao mpaka anakufa. Kwa kabla ya kuandaa mashtaka, kanuni ya kwanza, peleleza. Kupeleleza ni kiroho. Peleleza kabila lako, peleleza jamaa yako, peleleza ukoo wako, peleleza nyinyi ni akina nani. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi wa 33, mfalme wa Ashuru akaivamia Samaria, Israeli. Akaleta watu kutoka mataifa mengine, makabila mengine, jamaa nyingine, lugha nyingine, akawaleta Samaria. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi wa 33. Akaleta watu. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Shevaimu, akawaweka katika miji ya Samaria. Badala ya wana wa Israeli wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliohamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amewapelekea simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani, wa makuhani, wa makuhani, pigia mstari makuhani, mmojawapo wa makuhani mliowachagua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda kukaa katikati ya Betheli akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Lakini pamoja na hayo, watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba mahali pa juu, wakapafanya Samaria, kila taifa katika miji yao wanamokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naongeza makofi kwa Mungu. Hapa tulikosoma ni pazuri. Hapa tunaiona nchi ya Samaria. Bwana amewapa Waisraeli, sema Waisraeli. Naomba tuende pamoja, Waisraeli wakae. Hapa wamevamiwa, wameondolewa, wanapelekwa Babeli, wanapelekwa Ashuru. Sasa mfalme huyu akaenda akaleta watu toka Babeli, akawaambia sasa nyinyi hawa tunawaondoa wenyeji, tunaleta nyinyi mkae hapa. Kumbuka Israeli, Bwana alishaiweka wakfu, Bwana alishaiweka mikononi mwa watu wa Mungu. Kuna kitendo cha hawa kuwatoa, Mungu alikuwa ameruhusu, lakini akuruhusu walete watu wa mataifa kukaa. Kwa watu wa mataifa walipokaa eneo hili, Biblia inasema Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli akatuma simba. Watu wanatembea mchana, wanakamatwa na simba, wanatafunwa, wanaliwa. Wakashtuka wakasema hapa tutaisha. Wakakimbia kwenda kwa mfalme kumwambia, Bwana umetuleta katika nchi hii, lakini tunaliwa na simba kwa sababu hatujui Mungu wa nchi hii. Maana yake ni nini? Unapoenda eneo lolote, iwe ni kufanya huduma, iwe ni kusoma, iwe ni kulima, iwe ni kufuga, mahali pale kwanza papeleleze kwamba watu wa pale ili wapate mvua ufanyaje, watu wa pale ili mazao yao yazae mashambani ufanyaje, watu wa mahali pale ili nyumba zao ziwe na ustawi wao ufanyaje. Eneo, location. Kwa tendo hilo la kufahamu litakusaidia wewe usiliwe na simba. Hawa waliingia kwenye anga za Mungu wa Israeli, Mungu akaleta simba akawala. Unaweza ukaenda eneo ukajenga nyumba, ukashangaa mke wako kila mwezi, kila kibeba mimba, mimba zinaharibika. Unafikiria kwamba ana magonjwa, unahangaika kila hospitali, kumbe eneo ulilopo linakula damu za watu. Watu wa pale ufanyaje ulikoolewa? Watu wa pale ufanyaje ulikoolewa? Ninaongelea kupeleleza ambako wengi tumekuuza. Nafika pale hata kuomba uombi. Unafika pale hata kutoa sadaka, utoi sadaka kwa Mungu wako. Matokeo yake unaingia pale na mtaji, unaondoka bila mtaji. Kuna watu wamefilisiwa na miungu. Tulipokwenda tumeingia 18 za wachawi. Wanakaa pale wanakuangalia. Kuna nyumba nyingine tumepanga kichwa kichwa. Dada mmoja mwanafunzi wa chuo kikuu kapanga hapo Sinza nyumba moja. Mwenye nyumba akamfuata akamwambia, dada, I love you. Dada akakataa. Kumbe mwenye nyumba mtaalamu, mchawi mkubwa. Hizo umekubali au umekataa, maadamu unakaa kwenye nyumba yake, wewe mke wake, by power by force anakulala. Dada anasema kitu cha ajabu. Kitu cha kwanza nilikuwa na nguvu ya kuomba ikaisha. Kila nikitoka chuo nikiingia ndani ya chumba changu, yani sichukui dakika 3 nimeshalala. Usingizi wa kufa mtu. Nikija kuamka, ndoto nazoota ndoto za mashetani, majini maaba na jamiana. Naamka tu mchungaji kwenda kuoga. Lakini chanzo ni nyumba niliyopanga. Afu mzee anamkuta pale nje kavaa msuli. Mbea mrembo jambo, anakuziaki. Kuna watu wanazalilika hapa hapa da. Leo natangaza Bwana anakwenda kutoa hukumu, wakulao lazima waliwe. Haya mambo yapo na watu wameokoka wanadhalilika. Tunasema tunakwenda mbinguni. Mbingu gani tunapigwa namna hii kila siku? Usiingie kwenye eneo la mtu bila kupeleleza. Unaweza ukanunua ardhi ukajenga nyumba kweli yako, lakini kuna unaomiliki nao. Ukashangaa uliingia pale na nguvu, uliingia hapo na biashara, uliingia hapo na nguvu ya kiuchumi. Ghafla tangu ununue ardhi na ujenge kajumba hako, basi hata Mungu akujitingisha auendelee. Mungu wa nchi. Kwa leo tunaye Mungu, lakini Mungu wetu anataka unapokanyaga mahali popote lazima ulitie jina la Bwana. Haujaliita jina la Bwana watakutesa. Nataka useme amina yenye nguvu. Unapoandaa mashtaka, unajua unayemshtaki. Mfalme wa Ashuru, yeye ni mshirikina tu wa kawaida. Alipoambiwa akaambia, nendeni kwa Waisraeli, kuna mkuhani, kuna mchungaji wao, nenda mkamchukue mmoja aje awafundishe namna ya kuishi katika nchi yao. Unanielewa vizuri? Wakati huo wanamdharau mchungaji, kuna wengine wanamtambua mchungaji kazi yake. Nendeni mkamchukue. Wakaenda kumchukua mkuhani pale pale Betheli ambako Ibrahim alijenga madhabahu, Isaka aliabudu, Yakobo aliabudu. Pale pale Betheli kainuliwa, akaambiwa watu wa mataifa, mkitaka muishi njoo kwa Mungu wa Betheli hapa.
Mkitaka ishi katika nchi hii, njoo kwa Mungu wa Bethel, ambako mtu wa Mungu aliona ngazi. Pale sasa ngazi ya Mungu iliondolewa, wakaja kuweka ngazi yao. Mungu akapigana na miungu ya mataifa. Maana yake Mungu ni Mungu mtetezi, anaweza akakupigania pale unapotaka akupiganie. Sasa kwa lugha nyingine, unaona simba, wewe unaliwa na nini? Watu wako wanaliwa na nini? Heshima yake imeliwa na nini? Kwa yale mambo ukiyajua na ukayasimamia kwa uhakika mbele za Bwana, hakuna eneo utakwenda utatawaliwa, utatawala kwa jina la Yesu. Kwa kila familia ina kuhani, na wewe fanyika kuhani wa familia yenu. Nasema fanyika kuhani wa familia yenu. Tengeneza namna ambavyo watu watakao kuja kwenye eneo lako wamwabudu Mungu wako. Peleleza kwanza ni miungu ipi inaombwa katika ukoo wako. Ni miungu ipi inaombwa ambayo watu wanaomba mvua, wanaomba ndoa, wanaomba watoto, wanaomba fedha, wanaomba heshima, wanaomba vyeo. Ni miungu ipi kutoka kwenye ukoo wako au kabila lako? Wale ambao unaona kabisa the key person wao wanapenya, wanapenya kwa mlango upi? Unakwenda kwenye kabila, unakwenda kwenye wilaya, unakwenda kwenye mkoa, unakwenda kwenye taifa lako, peleleza. Unaweza ukawa Tanzania lakini mtumwa. Watu wanakuja mahali hapa hawana mitaji, wanaondoka na mitaji. Watu wanakuja katika nchi yetu wanatumiliki sisi wenyewe kwa sababu waliingia na miungu yao. Kasome kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 7. Unaona waziwazi mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima, kila walichofuga kililiwa. Wana wa Israeli wakubakiziwa na riziki ziwazo zote. Usipopeleleza watakupeleleza. Iko miungu mbalimbali ambayo wana wa Israeli walikabiliana nayo baada ya kuijua. Kanuni ya pili ya kuandaa mashtaka. Andaa mashtaka ya haki. Andaa mashtaka ya haki dhidi ya miungu, ndipo utapokea hukumu ya haki toka katika baraza la Bwana. Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 14. Andaa mashtaka ya haki. Unapoenda mbele za Bwana unapeleka mashtaka ya haki au uonezi, sababu unamchukia mtu. Luka 3:14. Askari nao wakamuuliza wakasema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. Bwana asifiwe. Askari nao, wangapi ni askari wa Yesu? Wangapi hapa ni askari wa Yesu? Makofi ya shangwe. Kwa hawa askari wa kawaida walimfuata Yesu, wakamwambia, mwalimu, na sisi maaskari tufanye nini? Akasema, msishtaki watu kwa uongo. Unapoenda kwenye baraza la Bwana lazima uzingatie haki, usiende kwenye baraza la Bwana na uongo. Mashtaka ya uongo yapo. Mfano, we mwenyewe ulikwenda kwa mganga wa kienyeji, ukapigwa chare, ukafanya maagano, ukafanya maagano, ukafanya unayoyafanya kwa malengo hayo hayo. Leo unaingia kwenye ibada kama hii, unaelewa somo, mchungaji anatangaza mashtaka, na wewe unakurupuka, unaanza kushtaki. Utaumia, utakufa wewe. Kwa nini utaumia? Kwa sababu wewe mwenyewe ulijiuza. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa uanze nalo ni wewe unaanza na toba, kufuta ule uhalali wa ile miungu ambayo uliiendea wewe mwenyewe ukajiuza kwayo.
Sijui kama unanielewa. Umeiba halafu nasema sijaiba, wakati mzigo wa wizi unao, una irizi. Jumanne hapa walikuja akina mama wawili, nafikiri Jumapili walikuwepo kwenye ibada, wakati unatoa hukumu walikuwepo. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinawasumbua, kaka yao amechanganyikiwa, sijui yuko hospitali gani hapa mjini. Wanalia hapa, wanatangaza hukumu. Wao za kwao zikapita. Ilipofika kwenye hukumu ya kaka yao, miungu iliyomfanya awe kichaa ikasema waziwazi, waambie mchungaji hawa waende wamwambie kaka yao ni mfanya biashara, amemdhulumu mwanamke mmoja pale Karagwe, pesa yake arudishe pesa, sitaondoka. Kwa kesi ikaisha. Mimi naombea upande wa kushoto au wa kulia. Kadhulumu hela, wamtia kichaa kipapai. Ambao tunakwenda kuomba hatujui kama alidhulumu. Waende wamwambie arudishe pesa za watu. Alikuwa anafanya biashara na mfanya biashara mwenzake kampiga. Kwa kuna watu mnapiga watu, halafu mnakuja kwenye maombi kama haya, utapigwa wewe. Leo rudisha mali za watu ulizodhulumu, rudisha mali za yatima, rudisha mali za wajane. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa hata tungeombaje, tunaomba pepo kichaa arudi alikotoka. Hapana, yuko pale kwa haki. Kara mali ya watu, kadhulumu, halafu sisi tunakwenda kimbelembele, baada ya kusolve problem tunaanza na maombi. Ndio maana toba ni ya muhimu. Niliwafundisha last time, msingi wa kwanza toba. Hawa nao wanakwenda, Yesu anawaambia mashtaka yenu mnayoyaleta mbele za hakimu yawe ya haki. Wewe unajua kaka yako alikufa, kakuachia watoto, kakuachia mali, umezidhulumu. Leo kwenye mashtaka ya Bwana unanyosha shingo, lazima ikatwe kwanza ya kwako. Amsemi amina, amedhulumu eh? Isaya 54:14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kama hauna haki, tafuta haki kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Lakini wangapi ambao tunaomba huku tuna matatizo ya moyoni na Mungu? Tunafunika dhambi tukiwaza kwamba maombi yatatusaidia. Maombi yanatua patakatifu. Mungu amsikii mwenye dhambi. Aliyedhulumu arudishe mali za watu. Umekuapua mme wa mtu, ukafanya mazingaombo yako, ukaolewa wewe, na sasa umeokoka. Rudisha mme wa mtu. Unajua umempata kwa sarakasi. Mchungaji sasa hapo tena basta. Yule mama analia, ulimwendea kwa mganga ukampeperusha, akapeperuka, yuka amepeperuka. Leo tubu, uganga uondoke, arudi kwenye ndoa yake. Njia nyembamba tutaifata tuweze kufika mbinguni, na hata kwenda mbinguni, mbinguni kwa Baba. Kama unataka kwenda kwa mbingu, fuata njia nyembamba. Pagumu hapo baba mchungaji. Kweli utapata waumini? Waumini nitawapata tu. Nafundisha Biblia, rudisha. Kama unataka rudishiwe haki, rudisha haki. Unajua? Lakini yule mama naye yuko anaenda kwenye baraza na anatangaza hukumu, aliyechukua mke wangu na kata shingo, aliyechukua mume wangu na kanyaga asiinuke, na wewe uko unamkanyaga yeye. Mungu ni hakimu wa haki.
Usipojikana leo mbinguni huingii. Usipoubeba msalaba mbinguni huingii. Mungu ni wa rehema, lakini sio rehema za kufunika funika. Go to the principles. Najua neno gumu, lakini kwa neema tunayaweza yote. Tunayaweza yote. Unaweza ukadhulumu kama kadhalimu. Injili ya Luka sura ya 18 alikuwa anadhulumu. Hamchi Mungu, anadhulumu. Haya mapepo yanamjua Mungu kuliko unavyofikiria. Kuna mengine yamemganda mtu kwa halali. Dada mmoja mwanafunzi wa chuo cha fulani Morogoro, naye akawa anapenda wanaume kama pipi. Akaenda kwa mganga Morogoro kule Gairo, akaagua mwenyewe, akasema kila mwanaume naye lala naye anipe pesa. Sasa baadaye si mganga akamwambia masharti mojawapo uhakikishe na kutengenezea dawa. Dawa ya kwanza kamlala yeye mwenyewe, maana yake akajiunganisha naye ili yeye awe mme, wanaofuata wafuate pale. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kila baada ya miezi mitatu anarudi Gairo kwenda kuchochea. Dada akachoka aendi, kakimbilia huku. Kwenye ibada kama hii Jumanne moja anakuja ananieleza habari zake mwenyewe. Ananiambia mchungaji, nimekuja. Kwanza nieleza anaumwa HIV, kazuri zuri, lakini HIV. Kadogo dogo, miaka 21. Chicken chips. Bwana sifiwe. Anasema mchungaji, napata wanaume lakini siku hizi hawanipi pesa. Kasikiliza kwa makini. Kaja kuagua tena na huku. Tunakutana na watu wa ajabu. Kuna mwingine kuja kanisani kuagua tu. Dada anataka aombewe. Lakini mwisho nikamfahamisha, nikamuelewesha. Akakubali kuokoka. Nikamwambia amina. Kuweka mikono tap, mganga anaitika. Huyu ni mke wangu. Alikuja kwangu mwenyewe. Nimefunga ndoa naye mwenyewe. Sasa amekiuka masharti, mimi simwachi mpaka arudishe vitu vyangu. Alipewa pete yule dada akiwa ameivaa hivi, mwanaume yote anakuwa bwege tu. Fuata nyuki ule asali. Arudishe pete yangu, pete yangu, pete yangu, pete yangu, pete yangu. Ana pete kwenye mdole. Ha, sema kumbe pete. Ikaitoa. Akazimia, akazinduka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kila pete ni pete. Nasema sio kila pete ni pete. Sio kila cheni ni cheni. Sio kila bangili ni bangili. Kuna nyingine ni pete za mashetani, cheni za mashetani, bangili za mashetani. Leo Mungu akupe macho ya rohoni uzione. Kwa ina maana huyo dada hasingejinasua kwa sababu ana pete. Lakini hapa nataka niseme yule mganga na majini yake na mashetani yake yalikuwa yanamiliki kwa halali. Ili sasa aweze kutoka na kujinasua, ilibidi aanze na nini? Na toba. Unapotaka kuandaa mashtaka dhidi ya miungu, zingatia haki, sio ubabe. Wengi tunajua kukemea pepo, toka kwa jina la Yesu. Natumia nguvu. Pepo inasema nimepiga kelele imekutosha, linakuacha wewe unafikiri imetoka. Mtu anaondoka nalo linaenda kuingia mengine saba kumuingia. Kwa nini? Hukutaka kujua huyu anayepiga kelele ni nani, katoka wapi, yupo kwa halali ama kwa haramu. Siku moja sisi tumekemea pepo, nakumbuka mwaka 92.
Kemea pepo tangu saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku. Mtu mmoja akasema, ndugu zangu, tuombe rehema kwa Mungu. Pepo atoki. Tukaomba rehema, Mungu tunaomba uturehemu, tukajitakasa tena wakati kwa tunakemea. Baadaye tukasema, Mungu tunaomba huyu muamshe. Ile mama akaamka. Tukamuuliza mama, wakati tunakemea, hawa watu waliomo wanadai mbuzi, kuna mbuzi yuko chini ya kitanda nyumbani kwako. Akaambia ndio, naye mbuzi. Uko tayari kumtoa? Niko tayari. Tukaongozana naye usiku huo huo Sengerema mjini pale. Tukaingia pale, kumbe mbuzi kigoda. Kila mwezi anaweka kizibo cha damu. Ana kigoda kinakaa chini ya kitanda. Akaleta. Tukaja naye. Fika kanisani, tukaomba, tukakichoma moto kigoda. Pale pale mama akafunguliwa. Matendo ya Mitume 19 anasema wale waliotumia vitu vya uganga 19 19 wakavileta vikachoma moto. Sasa kuna watu wanaombewa ana hirizi, kuna watu wanaombewa ana limkoba, kuna watu wameombewa ana kigoda chake nyumbani kwake. Hata ungeomba namna gani mpaka atakapoachia kigoda. Kuna vitu ulipewa, kuna wengine mlipewa nguo, umeambiwa nenda na nguo hii uivae. Kuna familia moja nilimeattend juzi juzi hapa, wao wana nguo. Mama alipokuwa mdogo alivaa ile nguo. Bibi alipokuwa mdogo alivaa hiyo nguo. Yaani ile nguo haichakai. Ila yule waliyemlenga kwenye ukoo akizaliwa anavishwa hiyo nguo. Sasa huyo dada amekuja. Kwa wakati naomba naiona nguo, namuuliza nguo, akamwambia tuna nguo. Kwa hiyo nguo yao ndiyo nguvu yao. Kila mtoto wa kike ambaye amemchagua kuwa kiti huvishwa nguo maalumu ambayo haikui, haichubuki, haichaniki. Miaka yote ipo tangu mabibi na mabibi wanapeana nguo. Ninayasema haya ili ukapeleleze kwenye familia yenu, ama ukapige picha. Ulifikiria kwamba unapendwa ukapewa bangili, ukafikiri umependwa na shangazi au mabibi, kumbe umepewa dude. Leta mabangili hayo tuyachome moto kwa jina la Yesu Kristo. Mashtaka yawe ni ya haki. Mathayo 8:29. Na tazama wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe e mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Mahali hapa tunaona mapepo yanapiga kelele, yanalalamika, yanamwambia Bwana Yesu, wewe unakuja kutuondoa ndani ya mtu huyu kabla ya muda wetu. Nataka hapa uelewe kwamba mwanadamu alipokwisha tenda dhambi alimpoteza Mungu, shetani akamdaka. Kwa shetani akapewa mamlaka ya kumtawala mwanadamu mpaka atakapokuja kuhukumiwa. Kwa mapepo yanakataa kutoka, yanamwambia Bwana Yesu, muda wa kutoka sisi bado. Ndipo Yesu akayaamuru yale mapepo yaende kwa nguruwe. Mnaelewa? Yakaenda kukaa kwenye nguruwe. Huyu kijana mwenye pepo wa Gerasi akapona. Leo wewe unapokemea unakemeaje? Rudi kwenye ukemea kwetu. Nashusha moto na kuteketeza. Hawezi kuteketea. Kwa sababu wakati wa yeye kuunguzwa bado. Soma Biblia. Pepo unapomwamuru atoke ni tofauti na kumwamuru kumfunga. Kuna kanisa moja niliwahi kusikia mchungaji anahubiri anasema shetani nimemfunga hayupo. Na watu wanaamini shetani hayupo, wako free. Kashangaa sana. Biblia isome vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi. Kanuni ya tatu ya kuandaa mashtaka, tambua Ni akina nani wanaotumikia miungu ama hizo madhabahu katika ngazi husika unayotaka kuiendea ili washtakiwe pamoja na miungu yao. Yaani unaposhtaki, usishtaki miungu ukamwacha kuhani wa miungu. Usishughulike na mizimu ukamwacha mfuga mizimu, atakusumbua. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 19 hadi wa 40. Nabii Eliya mtumishi wa Mungu alimwambia mfalme Ahabu amkusanyie wale manabii wa Baali 450 na manabii wa Ashera 400, jumla 850, wale watumishi wa mizimu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu alipoenda kwenye baraza la Bwana alishtaki miungu, lakini pia akawashtaki na manabii wake. Hukumu ilipotoka, miungu ikapigwa na hawa manabii 450 wa Ashera wa Baali na wa Ashera 400 wote walichinjwa kwenye kijito cha Kishoni. Kwa hapa unaweza ukajifunza swali kwamba nitajuaje sasa ni akina nani ambao wanaitumikia miungu? Ndio maana tunarudi kwenye ya kwanza, kupeleleza ni muhimu. Ukipeleleza utajua ni akina nani ambao wanafanya haya majini yanaruka, ambao wanafanya mizimu inafanya kazi. Wale vigagura lazima washughulikiwe kwa damu ya mwanakondoo, wapigwe pamoja na miungu yao. Kwa yule mtengeneza majini, tukiondoa jini lake na yeye lazima aondoke. Huwezi kumfunga mtu usiyemtambua uwepo wake wala nguvu zake. Kwa watu wengine wameshindwa kuwang'oa wale wawatesao kwa sababu hawakuwang'oa pamoja na miungu yao. Unaweza ukashughulika na mtu usishughulike na miungu yake. Kumbe ulitakiwa ushughulike na miungu yake, ushughulike na mizimu yake na yeye mwenyewe. Kwa nimesema miungu inatenda kazi kupitia wale makuhani wake. Lazima awepo ambaye analipuliza. Ni sawasawa na sisi tuko mahali hapa tunamuita Bwana, lazima awepo mtu ambaye anasimama katikati yetu kumuita Mungu ili ashuke. Kwa tukija hapa tukakaa halafu tukaondoka, hatujasali. Kazi yangu mimi hapa ninamuita Mungu aliye hai, anashuka katikati yetu. Ndivyo ilivyo na upande wa pili, wana makuhani wao. Unaposhughulika nao, piga miungu yao, piga na makuhani wao, kama Elia Mtishbi alivyofanya. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ezra 5:4. Shetani anataka kujua ni akina nani na nani wanaofanya maombi ngazi ya ukoo, ni akina nani na nani wanaofanya maombi ngazi ya kabila, ni akina nani na nani wanaofanya maombi kwenye wilaya, wanaofanya maombi kwenye mkoa, wanaofanya maombi ngazi ya taifa, ni akina nani na nani hawa? Kwa hiyo Ezra anafuatwa na wapelelezi, wanapeleleza ni akina nani na nani. Watu waliona ujenzi unaendelea, wakashikwa na hasira, wakatuma wapelelezi kuangalia ni akina nani na nani ambao wanafanya kazi hiyo ya ujenzi. Unapoliona kanisa linaendelea, wanatafuta ni akina nani na nani wanaoliimarisha kanisa washughulikie. Ndivyo ilivyo kwenye familia yako, ndivyo ilivyo kazini kwako. Wanatafuta nani na nani ambaye anaomba. Shetani ashughuliki na watu dhaifu, wale watu ambao wanaomba. Maana yako unapoandaa mashtaka, kumbuka na wewe upande wa pili wanakushtaki. Kaa sawa sawa. Vita uliyoianzisha sio ndogo. Kaa Nitakuombea kwa kulembalemba, nitakudanganya rafiki yangu. Maombi tumefanya na majibu hatukupata, tumechoka. Mashtaka yako unayaandaa namna gani? Kisoma Yoshua 13:22, wana wa Israeli walipoingia Yeriko wakafahamu Balaamu yuko Yeriko, walimfuata wakamuua. Walimkatilia mbali kwa sababu yeye alikuwa ndiye mloza anayewaroga. Kwa mashtaka yakiwa kwa haki, maana yake Mungu atalipa kisasi kwa wale wakutesao. Mashtaka yakiwa kwa haki, Mungu atakutetea hata kabla hujajitetea, kwa sababu una haki ya kutetewa. Lakini unajua shida ulionayo ni akina nani na nani? Bwana asifiwe. Ambao wakijulikana washtaki. Ndio maana Mungu alikuwa vungivungi, alikuwa anafanya vitu kwa principles. Kanuni ya 4. Andaa mashtaka mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu kwa kuzitaja madhabahu za miungu zilizopo katikati yako, kwenye eneo, kwenye kabila, kwenye ukoo wako, kwenye taifa lako, ili Mungu azihukumu kwa kupa uhalali wa wewe kuzibomoa. Narudia, andaa mashtaka mbele ya kiti cha hukumu kwa kutaja madhabahu zilizosimamishwa. Umeshazijua sasa, unazitaja. Nabomoa madhabahu ya Wakanani, ya Wahiti, ya Wahivi, ya Waamori, ya Waperizi, ya Wagirigashi, Wayebusi, unabomoa. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza hadi wa 6, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoingia Kanani bomoeni madhabahu za watu wao, akawataja. Lakini wewe na mimi leo tukiingia kwenye maombi unaanza kubomoa. Baba, nabomoa madhabahu za ukoo. Madhabahu gani mwanangu? Hakuna. Nabomoa madhabahu iliyoshikilia ndoa. Madhabahu gani mwanangu? Sijui. Nabomoa madhabahu iliyoshikilia uchumi. Madhabahu gani? Sijui. Lazima tutumie muda. Kama tunataka kupindua ulimwengu huu, lazima tutumie muda wa kutafiti mambo na kuyashughulikia kwa hoja. Mimi nitatafuta kwa nafasi yangu, na wewe unatafuta kwa nafasi yako. Kila mtu ana kazi. Unataka uliombee taifa hili, Mungu wake yuko wapi? Unataka nchi irudi kwa Yesu, Mungu wake yuko wapi? Kwa lazima utafiti kwamba taifa letu hili lina mambo yake ya kimila, ni madhabahu zile. Leo nataka Bwana atawale, anatawalia kuanzia kushoto ama kulia. Kwa tunapofanya maombi kwa ajili ya wilaya, kwa ajili ya mikoa, kwa ajili ya taifa, lazima yatanguliwe na upelelezi wa kujua mambo. Kanuni ya 5 ya kuandaa mashtaka. Unapokwenda kuandaa mashtaka katika baraza la Bwana la hukumu, lazima uandae na mashahidi. Ukienda kuandaa mashtaka, kabla hujaenda kushtaki, andaa mashahidi kwanza watakao nena haki yako mbele za Mungu. Mashahidi. Siende mahakamani bila shahidi. Shahidi wako yuko wapi? Simjui. Shahidi wako yuko wapi? Sina. Unafungwa. Kwa sababu shahidi ndiye anayekwenda kuthibitisha haki yako kwamba huyu amestahili au hastahili. Shahidi anamsaidia hakimu kutoa hukumu. Halo. Kwenye eneo la ushahidi tunao mashahidi. Waebrania 11 mstari wa 4, shahidi wa kwanza. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Alishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa shahidi hapa ambaye tunamuona atakayekwenda sambamba na somo letu anaitwa sadaka. Sadaka ni shahidi anayenena, anayeshuhudia haki zetu mbele za Bwana, maana hakuna madhabahu iliyojengwa mahali popote, iwe ni ya Mungu au miungu, ambayo huyu shahidi hahusiki. Wachawi wanapotaka kuroga mtu wanaweka shahidi madhabahuni, sadaka. Kasome Hesabu 21, 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Shahidi huyu yuko madhabahuni. Ng'ombe 21, kondoo 21, shahidi. Kwa hapa Habili sadaka yake ni shahidi mbele za Mungu. Sadaka itolewayo kwa imani kwa ajili ya kuhukumu miungu hufanyika shahidi kwenye baraza la Bwana. Sema amina yenye nguvu. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 13, Mungu alipokwenda kuihukumu miungu ya Misri. Mstari wa 13 Kutoka 12 anasema, nitakapoiona damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Pasaka ni sadaka, Pasaka sio sikukuu. Bwana anasema nitakapoiona damu ya mwana kondoo iliyotolewa madhabahuni kama shahidi wa kila nyumba, kama shahidi ya mzaliwa wa kwanza, kama shahidi kwa Waisraeli, ndani ya nyumba zenu hautaingia mzimu, halitaingia pepo, haitaingia mauti, hayataingia magonjwa, kwa sababu ile damu ni shahidi kwenye mimo yenu ya milango. Can you say amen? Sema amen yenye nguvu. Shahidi. Kwa damu hii inawashuhudia. Kwa kama kuna mwana Israeli mwili aliyekuwa amejifanya jeuri, amejifanya kiburi, hakuapply ile damu, hakuchinja mwana kondoo, hakukinga ile damu, hakuipaka kwenye mlango, alikufa. Kwa sadaka kama shahidi ni sadaka itolewayo kwa imani tu. Sio kila sadaka. Sio kila sadaka. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 hadi 32. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra wa Mwabiezeri. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia mwanae, Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikatekate na Ashera iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa na kuni za ile ya Ashera ulioikata. Bwana asifiwe sana. Narudia Kiswahili, Bwana apewe sifa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa mahali hapa tunaona Bwana anamwambia Gideoni, una shahidi atakaye kushuhudia mbele zangu kwamba una haki. Mashtaka yako ili aweze kupewa haki, peleka na shahidi. Kwa Bwana akamwambia atoe sadaka. Unaweza ukaamua kutoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya jamaa yako, ukainenea ukamwambia miungu ilikula sadaka, ilikula ng'ombe, ilikula watu. Leo nasimama kwa sadaka hii, miungu haitaendelea kula mtu awaye yoyote. Hilo jambo litafanyika. Nataka nisikie amina yenye nguvu. Kwa nchi ya Israeli ilikuwa inatawaliwa na Wamidiani kwa sababu wao waliipa miungu yao sadaka. Israeli hakutoa sadaka. Ili Gideoni aweze kulipata taifa la Israeli, Alirudishe kwenye madhabahu, kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Ilibidi hukumu itoke. Alipofanya hivi Gideoni, ukisoma Waamuzi sura ya 8 mstari wa 22 hadi 28, Mungu alimpa nchi ile akaimiliki kwa halali muda wa miaka 40. Sadaka ni shahidi anayenena mbele za Bwana kuleta hukumu ya haki kwa watu wa Mungu. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 15. Wana wa Israeli walifunga. Walifunga. Kadri walivyokuwa wanafunga na kuomba, wanaona maadui wanakaribia. Wanafunga na kuomba, wanaona matatizo ndio yanakaribia. Wako tatu kavu. Mambo mabaya. Kuna watu ambao kadri tunapofunga ndo mabaya, ndo hali inachafuka. Baada ya kupata mpenyo tunapata upinzani mkubwa. Unaona afadhali usifunge, unakuwa salama kuliko kufunga unavurugwa. Au kaangalie pale. Wakaenda kumuita Nabii Samueli, wakamwambia, baba, tunaomba sasa utuombee wewe. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 nenda mstari wa 10. Samueli akachukua mwana kondoo mchanga akamweka mbele za Bwana kama shahidi ndani mwa maombi ya hukumu dhidi ya miungu. Biblia inasema ile sadaka ilipokuwa inatolewa, ilipokwisha fika madhabahuni pa Bwana, mbingu zikafunguka, Mungu akaachia ngurumo, akapiga ngurumo kubwa, Wafilisti wakafadhaika, Israeli akatiwa nguvu, wakaenda wakawapiga wale Wafilisti, watu wale waliokuwa wameshikilia milki yao wakaiachilia, kwa sababu Mungu aliwatia nguvu. Hutiwi nguvu bila shahidi. Ukisoma Biblia ukaacha kusoma wenzetu walishindaje, utashindwa. Samueli anaweka sadaka, ndipo Ebeneza anatokea. Lakini leo kuna watu hapa tunajiita Ebeneza, tuko wengi tu. Simama na kuita Jehova, wewe ni Ebeneza, Mungu wa msaada, shuka utusaidie. Mungu anaangalia mwana kondoo yuko wapi? Hamna kitu pale madhabahuni. Ebeneza anakujaje bila mwana kondoo? Kasoma Biblia. Ebeneza alishuka, mstari wa 10, Samueli anaachia sadaka. Mungu wa msaada alipoipokea sadaka akashuka. Wewe unamuita Mungu wa msaada, sadaka yako iko wapi? Ili Mungu wa msaada amsaidie mama yako, ili Mungu wa msaada asaidie binti yako, ili Mungu wa msaada asaidie mume wako, ili Mungu wa msaada akusaidie wewe. Sadaka yako iko wapi ya Ebeneza? Unapotaja Ebeneza, Ebeneza ni sadaka. Unapotaja Yehova Yire, Yehova Yire ni sadaka. Unaposema Pasaka, Pasaka ni sadaka. Pasaka sio sikukuu. Someni Biblia. Hawakumpa Mungu majina tu kwa kuamka asubuhi unasema Ebeneza, Ebeneza. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 26. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ikiwa ndugu mwanamme au mwanamke yu uchi, amepungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia nenda zako kwa amani ukaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami nayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiyekuwa na kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. 21. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yalitimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa na haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Waona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Narudia 24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, sio kwa imani peke yake. Vivyo hivyo Rahabu kahaba naye hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa kwa njia nyingine. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Watu wote tuseme amen. Makofi ya shangwe. Kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim, kaomba, kaahidiwa sawa, kapata sawa, lakini ili Mungu ampe uhalali wa kumiliki, alimwambia Ibrahim, namtaka Isaka. Mwanzo 22. Baraka ya umiliki, haki ya kumiliki ilikuwa ndani ya sadaka. Anapanda kwenye mlima Moria, anamlaza Isaka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Anamlaza kwenye madhabahu. Kile kitendo cha kumbeba sadaka kwa imani kinampa haki ya kumiliki malango ya adui zake. Sadaka za namna hii huwa hazitolewi, ni ngumu, sio rahisi. Wewe mama, baba, rafiki yangu uliyoko hapa naona nisikiliza kwenye television, simama kama Ibrahim. Imani yako katika lile jambo unaloliamini, iwekee sadaka kama shahidi itakayokupeleka kwenye baraza la Bwana. Yeremia 18, Yeremia 23:18. Nani atakayeingia katika baraza la Bwana? Mungu ndiye hakimu. Zaburi ya 56. Hakimu anaangalia nini? Na ushahidi. Hakimu anaangalia ushahidi. Unaweza ukaandaa mashtaka vizuri, ukikosea kwenye ushahidi, kesi unashindwa. Hakimu atasema ushahidi haujitoshelezi. Kama ushahidi haujitoshelezi, maana yake una haki. Kwa habari ya Isaka, kwa habari ya Ibrahimu, kwa habari ya utoaji wa sadaka, kwa habari ya kumtumikia Mungu, ni lazima haya mambo ndugu zangu muyaelewe tunapoandaa mashtaka. Umeshapanga vizuri, hapa pa mwisho na penyewe paweke sawa sawa. Haya mambo matano ukisimama nayo yatakusaidia. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo nakuinulia mikono, nami nasimama kwa imani. Bwana, nimeelewa kuandaa mashtaka. Leo ninaomba rehema zako. Wewe unayerehemu, Bwana unitakase. Nimeonewa na waonezi, leo nayakataa kila mashtaka ya uongo walioweka juu yangu. Bwana Yesu, leo nakatilia mbali kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga kwa damu ya Yesu. Wewe uchawi, mashtaka ya uongo waliotangaza juu yangu mie, juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, jioni ya leo kwa damu yako Yesu, leo ninafuta kila shtaka la kipepo, la kichawi, la kiganga Leo nalifuta, leo nalifuta kwa jina la Yesu. Anza kufuta, anza kufuta, futa hayo mashtaka. Walisema afe, kataa kufa. Walisema afe, kataa kufa. Walisema alale kitandani, kataa. Futa mashtaka, futa mashtaka, kila shtaka lako, kila shtaka lao waliokutupia leo ninalifuta sasa. Anza kukataa hiyo hatia waliokubebesha, hiyo hatia ya uchawi, hiyo hatia ya uganga, kila shtaka, kila shtaka, kila shtaka. Inua mikono. Walikuonea wivu pale kazini kwako, pale kazini kwako, uliosoma nao, uliosoma nao, piga kelele leo. Raka shairabo, raka sairabo. Inua mikono yako. Mama yako alionewa, operation raka sakaba, raka sakaba. Mama yako alionewa, mama yako alionewa, mpaka leo mnateseka. Tumbo la mama yako, tumbo la mama yako wamelitenda mabaya, tumbo la mama yako raka kakakaka yakasakaba, yakasakaba. Tumbo la mama yako, tumbo la mama yako walilionea wachawi, waliwaonea kijijini, waliwaonea wivu. Leo na nyonga, leo na nyonga waliokuonea wivu, napiga sasa. Hata kuwa na mrithi, hata kuwa na mrithi. Leo natangaza hukumu, hukumu walioiweka juu ya mama yako, juu ya baba yako, leo na inyonga. Piga kelele. Hukumu ya Kiarabu, hukumu ya Kihindi, hukumu ya Kichina, hukumu ya Kijapani, walikugawana kimataifa pale shuleni kwako, walipoenda kusoma walichukua akili yako, walichukua akili yako, walikuonea wivu kwa sababu unafaulu, akakutupia mapepo, mapepo ya wivu yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Ninawaona, ninawaona ulipoolewa hawakutaka olewe, hawakutaka olewe, wamekupiga dada, wamekupiga mama. Leo ninakamata, leo natangaza hukumu, leo natangaza hukumu, leo natangaza hukumu, leo natangaza hukumu, leo natangaza hukumu. Piga kwa moto kwa jina la Yesu. Wewe uliyeonewa, wewe uliyeonewa, wewe uliyeonewa, wewe uliyeonewa, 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 tangaza hukumu, tangaza hukumu. Mwambie Baba, wako watu wamenionea. Omba kwa imani. Haya ni maombi ya imani. Inua mikono yako, ita Bwana mabwana, ita mfalme wa falme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maonezi yaliyotupwa kwako, mwache aombe, mwache aombe. Ni haki yake kuomba, ni haki yake kuomba. Inua mikono yako, wewe uliyeonewa, wewe uliye na maonezi, unasema nimeonewa, nasema nimeonewa, nadai haki yangu. Njoo madhabahuni, mwambie Baba, niko hapa leo, niko hapa Jehova, niko hapa mwenye nguvu, juu ya madhabahu. Mwambie Baba, robo sairabo, robo sairabo, robo sairabo. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Dai haki yako, waache waliolala walale. Omba kwa imani, mwambie Baba, leo niko hapa, nadai haki yangu. Watesi wako walikuonea, wewe uliyeonewa, wewe uliyeonewa, wewe uliyeonewa, mwambie Baba, leo niko hapa, natua mizigo, omboleza na kulia kila maonezi. Rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira. We worship you Lord, tunakuita Baba. Rakataka saira, rambarabakaraba. Wewe ndiye hakimu Baba, toa haki kwa watu hawa, toa haki kwa watu hawa, toa haki kwa watu hawa. Omboleza na kulia, mwambie Baba, rekasakaraba. Bwana ndiye hakimu, Baba ndiye hakimu, Bwana ndiye hakimu, Bwana ndiye hakimu. Natangaza haki, haki ya watu hawa. Natangaza Bwana haki ya kanisa lako, haki ya watakatifu wako, watu walioonewa. Rakatakaraba, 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 ondarabaraba, yakatakaraba, ondoroboriandaraba, rakatakasakaraba, okarabariandaraba. Baba, tunadai haki kwa damu yako Yesu Kristo. Watakase hawa, wainue hawa, ondoa magonjwa, ondoa mateso, ondoa mateso. Rakatakaraba, rambabaraba kairaba. Huyo Walionea, wakamroga, walifunika sura yake, walifunika miguu yake, hakuna anakokwenda. Leo nasafisha njia. Robo sakaraba, wakurawa nariwa yakasakaraba ombaraba kairaba. Baba, tunakulilia asubuhi ya leo Mfalme, wewe ndiye hakimu. Tunadai haki Bwana, haki ya kuponywa, tunadai haki Bwana, haki ya kuinuliwa, tunadai haki Bwana. Tunakuja mbele zako, watesi wetu ni wengi, wako waliotuonea, walituonea wivu, pepo la wivu, uchawi wa wivu, wanaondoka juu ya waya. Huyo dada wamemwonea kwa sababu ni mzuri, wakafunika uzuri wake. Toka pepo, ondoka kwenye sura, ondoka kwenye miguu, ondoka kwenye mikono, ondoka kwenye miganga. Rakatakasa ondarabarabara oramakairabaria. Bwana ndiye hakimu, Bwana ndiye hakimu, Bwana ndiye hakimu. Natubia uovu wako, natubia makosa yako Bwana, tuinue. Rikatakaraba, wivu wao Bwana wamesambaratisha biashara za watu, kazi za watu, watoto wako. Leo tunatubu Bwana, tuko mbele zako maelfu kwa maelfu, tunaiomba rehema Bwana. Rikatakaraba yakatakasakaraba orama kairaba, waliotushitaki leo tunawashtaki, waliotupiga leo teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi, warudishe nyuma na wafadhaishe. Oria sakaraba, mama tuwa mizigo raba kairaba, ulibebeshwa magunia. Sio haki yako dada, sio haki yako kaka. Omba kwa imani kila mateso, omba raba, omba raba, rakataka randaraba. Watu wa Baba, watu wa Jehova, pokea haki yako, pokea haki yako. Bwana naachia haki, Bwana naachia haki. Wewe ndiye hakimu, wewe ndiye hakimu, wewe ndiye hakimu. Waliturogaroga, wewe Bwana ndiye hakimu, kwa jina la Yesu. Rakataka ramba takaraba indarabaraba indarabaraba ondaraba kairaba. Walimwangalia Kornelio, sadaka zake zikawa shahidi mbele zako. Sadaka za Kornelio, sadaka ya Abili, sadaka ya Ibrahimu, sadaka za watu hawa ziwe ukumbusho mbele zako. Wewe ndiye hakimu. Inua mikono kanisa, omba kwa imani. Hakimu yupo hapa, anaachia haki yako dada, haki yako, haki yako inarejea, haki ya kumiliki, haki ya kutawala, haki ya kuinuliwa. Waliokushtaki, mashtaka yao, mashtaka yao, mashtaka yao yafute leo, yafute leo. Inua mikono yako, inua mikono yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako hapo ulipo, simama kwa miguu yako hapo ulipo, simama kwa miguu yako ulipo. Kuna mtu huko nyuma anagaragara. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kule mwisho. Sema, e Bwana Yesu, kwa imani, kwa imani, kwa imani nasimama katika baraza lako leo, natangaza hukumu dhidi ya miungu inayonionea katika ulimwengu wa roho. Wako watu wamenionea wivu wao, wivu wao, wakanitupia mashetani na mizimu. Leo we mzimu, we mzimu uliyetumwa kwangu kunihukumu, leo nageuza hukumu. Inua mikono, tulia. Baba, nakushukuru, tuko mbele zako katika baraza. Watu hao wamesimama na watakwenda kuachilia sadaka mbele zako kama shahidi wa hukumu ya leo. Kuna watu watano katika ulimwengu wa roho. Namuona mama yako mzazi, mama yako alifungwa, mama yako alitamkiwa, mama yako alirogwa na uchawi ule walimpa chakula, wakasema atakachokizaa kitakuwa kimeoza. Naongelea kuoza, maana yake kila jambo unalolifanya linaoza, halizai. Elimu yenu imeoza, ndoa zenu zimeoza. Piga kelele hapo ulipo, mnawabeba mnawaleta madhabahuni kwangu huku. Elimu imeoza, Ndoa imeoza, biashara imeoza, walimwekea yaiviza, hatazaa kilichooza, hatazaa kilichooza, hatazaa kilichooza. Operation, hatazaa kilichooza, hatazaa kilichooza. Inua mikono yako. Walisema watazaa kilichooza. Kwa familia yenu ni uozo. Ndoa zimeoza, biashara zimeoza, kazi zimeoza, majina yameoza, vyeo vimeoza. Piga kelele kilichooza. Inua mikono. Naliona yaiviza kwenye mlango wa familia. Inua mikono sahihi katika jina la Yesu. Inua mikono. Inua mikono. Walitangaza hukumu juu ya mama yako. Walitangaza hukumu juu ya baba yako. Naona tumbo la mama. Roho Mtakatifu ananiambia niliombee tumbo kwanza. Tumbo la mama lililorogwa. Huko hapa tayari umerogwa. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako na wanauharibu. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako wanauharibu. Wahudumu muwe makini sana. Uzao wako wanauharibu. Mnyang'anye mtoto huyo. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako wanauharibu. Uzao wako wanaharibu. Kwa jina la Yesu natangaza hukumu. Natangaza hukumu. Natangaza hukumu. Mungu ndiye hakimu. Mungu ndiye hakimu. Mungu ndiye hakimu. Usaidie mama na mtoto pale. Mungu ndiye hakimu. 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 Vijana fanyeni kazi wa hudumu. Mungu ndiye hakimu. Mungu ndiye hakimu. Walikuhukumu, walikuhukumu, walikuhukumu kiuchawi, walikuhukumu kwa wivu. Mama yako, mama yako, mama yako. Kanisa inua mikono. Waka kina mama, matumbo yenu yarisha. Walishasema mapoza poza, mapoza poza, mapoza poza, mapoza poza, mapoza poza. Wameyaweka kwenye uzao wako. Watu wenye wivu, pale ulipojenga, pale ulipojenga, pale ulipojenga, walikuonea wivu. Uliponunua ardhi wakasema hutaijenga. Naziona nyumba 5 zimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Hamwezi kujenga viwanja mlivyonunua. Walisema amenunua kiwanja kama 8. Wakaenda kaka, wakaenda kwenye kiwanja, wakaenda kwenye kiwanja, wakaenda kwenye kiwanja, wakaenda kwenye kiwanja. Inua mikono, wakaenda kwenye kiwanja, wakaenda kwenye kiwanja, wakaenda kwenye kiwanja. Naziona nyumba 5, naziona nyumba 5. Inua mikono, naona nyumba 5. Ulianza kujenga, wakaroga hiyo nyumba, hauwezi kuimalizia. Toka pepo, achia hiyo nyumba, achia hiyo fedha, achia hiyo fedha. Ramba takarama, ramba takarama, ramba takarama, ramba takarama. Mungu ndiye hakimu. Natangaza hukumu sasa, hukumu juu ya uwanja wako, hukumu juu ya uwanja wako. Yule aliyekamata uwanja, yule aliyekamata uwanja, leo anapigwa sasa. Inua mikono yako, tunatangaza hukumu. Wewe simama mbele ya baraza, simama mbele ya baraza la Bwana. Naita nyumba yako, naita nyumba yako, naita nyumba yako. Rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira. Naita nyumba yako, naita watoto wako, naita heshima yako, naita cheo chako. Walikonyang'anya ndoa, naiona pete, pete ya mtu imechukuliwa, pete yako walichukua, walichukua pete yako, walisema wataolewa. Naita pete, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako. Operation, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako, pete yako. Inua mikono kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Naita pete yako. Walichukua pete, walisema huyo alipoletewa barua, barua ya posa, wakasema anaolewa kama nani, wakati sisi bado tupo. Toka sasa, inua mikono. Naiona pete, naiona pete, naiona pete. Operation, naiona pete. Wanakwaya wako wapi? Naiona pete, naiona pete, naiona pete. Tembea, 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 naraba, ondarabairabo, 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 ondarabairabo. Naiona pete, chukua pete hiyo. Naita pete yako, naita pete yako. Mungu ndiye hakimu. Leo Tangaza judgment, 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 judgment. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Mungu ndiye hakimu, Mungu ndiye hakimu. Leo wewe simama. Hii ni mahakama, hii ni mahakama, hii ni mahakama, hii ni mahakama, hii ni mahakama. Waliokunyang'anya pete, rakataka sakaba, rambataka sakaraba, rambataka sakaba. Inua mikono. Yuko mama pale, umenyang'anywa ndoa, hautaolewa, hautaolewa. Wanasema zalie nyumbani kama si tulivyozaa, kama si tulivyozaa. Leo nafuta shoto kulia kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza hukumu, natangaza hukumu, natangaza hukumu. Inua mikono, Mungu anatembea. Yeye ndiye hakimu, yeye ndiye hakimu, yeye ndiye hakimu, yeye ndiye hakimu. Inua mikono, hiyo mikono yako wamenyang'anya pete yako, pete yako ya ndoa, pete yako ya ndoa, pete yako ya ndoa, pete yako ya ndoa, pete yako ya ndoa. Walikunyang'anya walipoposwa, walipoona waposaji wakasema tumzike, wamezika jina lako. Bado kuna wasichana wawili wamevishwa shela, shela zenu kaniki, shela yako kaniki, walikufunika na kaniki, kaniki yao, kaniki yao, kaniki yao, kaniki yao, kaniki yao. Naita kaniki, naita kaniki, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, Idodomia, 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 Idodomia. Napiga miungu ya Wagogo, napiga miungu kila mtu sasa. Piga miungu ya kabila lako, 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 piga miungu ya kabila lako. Pale Dodoma, pale Dodoma, pale Kagera, piga kina Kazoba, piga Wamara, piga Garangene, piga Mabuye, piga Mgasha, piga kila miungu, kamata kwa moto. Tunatangaza hukumu, anza kutangaza, anza kutangaza, anza kutangaza, tangaza hukumu pale Wajita, Wajigamba, Wajigamba, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, miungu ya Wangulimi, piga sasa, miungu ya Wandari, piga sasa, piga vibuyu, akina Ndieki, piga waondoke, piga waondoke, piga waondoke, shoto kulia kwa moto, piga sasa, piga sasa, Rabakaira, anza kuomba, anza kuomba, pale Singida, piga, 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 Wahabeshi, Wanyantoro, Wanyamwezi, piga Wasukuma, piga majoka yao, piga majoka yao, piga majoka yao, piga kina Nchambi, piga kina Ngasa, piga sasa, piga sasa, inua mikono yako, anza kupiga miungu ya kwenu, miungu ya kwenu, wale kondoo wa mama yako, wale kondoo wa baba yako, wale kondoo wa mjomba wako, wale kondoo wa Karagwe, wale kondoo wa Kagera, anjoka majoka yao, piga majoka, piga majoka, piga majoka, piga majoka, piga majoka. Natangaza hukumu, hukumu inatoka, hukumu inatoka dhidi ya miungu, dhidi ya miungu yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hukumu inatoka, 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 inatoka. Piga hukumu yao, inatoka leo. Walikunyang'anya nyumba, walikunyang'anya funguo, wanyang'anye funguo. Riakasairabo, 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 riakasairabo. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba Baba, wewe unayeshangaa wafa, piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Pasua viungo vyao. Naiona masare, naiona masare. Walikuketisha kwenye hiyo masare, walikuketisha kwenye huo mbuyu, unapigwa. Piga mbuyu wao, piga mbuyu wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunapiga waliokudharau, wanapigwa leo, wanapigwa leo. Kiburi na majivuno leo vinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu unawaka pete yako, pete yako, heshima yako, kibali chako, majoka yao yananyokwa. Tangaza hukumu, tangaza hukumu. Leo ni hukumu, leo ni hukumu, leo ni hukumu, leo ni hukumu. Tangaza, tangaza, inua mikono, tangaza. Walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya umiliki. Inua viganja vyako juu, inua viganja vyako juu, inua viganja vyako juu, inua viganja vyako juu, inua viganja vyako juu. Waache kuvurugwa kwenye akili. Mikono yao walinyang'anywa mali, walinyang'anywa mali. Hebu inua mikono yako, tulia mwanangu, tulia. Kuna mtu mmoja umenyang'anywa kalamu, ulikuwa na authority Ulikuwa na nafasi ya kuwa na mamlaka ya maamuzi. Walichukua kalamu mkononi mwako wakaizika. Inua mikono, inua mikono, naita kalamu. Umesoma lakini nafasi ulionayo ni kama ukusoma. Inua mikono. Baba, nairejesha kalamu aliyonyang'anywa huyu mtu katika ulimwengu wa roho. Wengine wanalala wanahesabu fedha, na fedha yako kuna watu waliichukua kwa kuonea. Kwenye ndoto nimeona unapewa senti senti kwenye mikono. Kuna mtu mara nyingi unaota unapewa senti, shilingi shilingi, unaibiwa ama unapewa pesa kwenye mikono vishilingi shilingi. Ulikuwa na nafasi ya kuwa na fedha, fedha yako na mtu amechukua mikono yako anaitumia. Naiona kampuni ambako wewe umeketishwa, naiona kampuni ambako umefanywa kuwa rango. Walinunua mikono yako kwa mganga, na watu wa nyumbani kwako walikuuza, akiwemo na mjomba wako. Anko, anko, mjomba, bebeni watu muwalete. Inua mikono. Kuna mwingine mjomba wako alihusika na shangazi, walikuona ulipozaliwa wakasema huyu ana mkono wa fedha. Na waona wako watano. Inua mikono juu. Ulichonyang'anywa kinarudi. Na kuapisha we Lucifer. Namuona joka aliyemeza fedha yako anaitapika. Kwenu kuna nyoka, na nyoka ndiye anayeabudiwa anayepa watu utajiri. Wewe haujaenda kutoa sadaka, toka, achilia rika masaka joka mwana majoka. Beba mtu huyo. Wewe joka mwana majoka unaitwa. Ulipokuwa binti walichukua damu kwenye tumbo lako wakakufungamanisha na miungu. Rakabakashaka makoria. Mshale wa Bwana unapita kwenye tumbo. Mshale wa Bwana unapita kwenye tumbo. Mshale wa Bwana unapita kwenye tumbo. Bado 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 kuna msichana mwingine, damu yako ya enzi ilichukuliwa. Yuko mchawi amekurogea kwenye damu yako, wakafunga tumbo la uzazi. Ninapoomba mshale unapita tumboni, hukumu inapita kwenye tumbo lako, hukumu inapita kwenye tumbo lako. Lile fundo lililofungwa, fundo la kichawi, fundo la kiganga, fundo la mizimu, fundo lao, fundo lao, fundo lao, fundo lao, ulilambishwa ugoro, ugoro. Ninaona ugoro katika ulimwengu wa roho na tumbaku. Kuna mtu alilishwa ugoro, kuna mtu alilishwa ugoro. Miungu ya kwenu inakula ugoro, miungu ya kwenu inakula tumbaku. Nami naikamata tumbaku, nami naukamata ugoro, nakamata ugoro. Ninaona nguvu ya ugoro, walikuwekea ugoro, naekea ugoro. Bibi yako alikuwa anakula ugoro, shangazi zako anakula ugoro. Naona elekea kwenye ugoro, napiga pepo la ugoro, pepo naye kula ugoro, unakula watu na ugoro. Nakamata sasa, nakamata sasa. Ramba taka sakaba, ramba taka sakama. Leta huyo mtu wa ugoro, leta huyo mtu wa ugoro. Beba watu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono. Kunaona tumbako, ninaona tumbako, ninauona ugoro, ninauona ugoro. Miungu ya kwenu inapewa ugoro. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, naitupa tumbaku na ugoro wao, na ugoro wao, leo ya ulevi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nyinyi miungu mnaotumiliki, mlichukua fedha zetu, leo tunawakaba, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya fedha, fedha, uchumi. Toka pepo uliyekamata fedha, achia. Inua mikono yako juu, sema mikono yangu inainua sadaka, na hii sadaka inishuhudie Mbele zako kama shahidi, kama shahidi, kama shahidi, kama shahidi wa hukumu ya leo. Bwana Yesu nisaidie.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.